Siku za mwisho. Siku za mwisho. Wangapi walibarikiwa waliokuwepo jana? Nikisema mlibarikiwa, wengine watanyanyua mikono, lakini kiukweli hakubarikiwa. Sababu si vitu watu wanapenda kusikia. Haleluya. Injili ya nyakati za mwisho. Na mimi Mungu amenisukuma akaamua kunipiga stop kwanza. Jana akanifungia break. Watu wakina Jose wakasema mtumishi alikuwa anatoa kama introduction, anatanguliza tukautangulizi, lakini tukajikuta tunapigwa bumbuazi. Ikakuta Jose na kamera yake kauchapa usingizi. Ikimtazama Godwin ikafunga macho. Ndio gia inaendelea. Ghafla wanashtuka, wanaona gia inazidi kukandamizwa. Haleluya. Mambo yanaenda hivi. Haleluya. Si somo rahisi sana kulisikia, ni somo gumu sana, somo la tahadhari, na watu wengi hawajui. Na mimi leo nataka nikuongezee maarifa katika lile somo. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka niongezee maarifa katika lile somo, jinsi ya kutambua majira na nyakati, siku za mwisho. Wengi mmekuwa mkisikia na wengi mmekuwa mkisoma Biblia, mnapoona matukio mnasema ni siku za mwisho. Na wengine wanajiuliza namba 666 ikoje na inafananaje? Sasa uliyekuwepo jana kuna vitu vitaongezeka, lakini ambaye ukuwepo kuna vitu utapata. Kwa hiyo maana yake vitachanganyika vya jana, kuongeza maarifa kwa wale waliokuwepo, kumfanya ambaye kuelewa aelewe zaidi, lakini aliyekuwepo ataongeza kitu kipya. Wewe ambao ukuwepo utapata kitu kipya. Bwana Yesu asifiwe. Ni masomo hadimu ambayo sasa hivi katika nyakati hizi shetani amejitahidi kubadilisha aina ya mahubiri. Sasa hivi ni mahubiri ya kupata, si mahubiri ya kwenda mbinguni. Sijui kama mnanisikia vizuri. Injili sasa hivi nyingi ni ya kupata, sio injili ya kwenda mbinguni. Kwa nini? Shetani anatumia mtaji wa matatizo ya watu kubadilisha wahubiri fahamu zao. Kwa watu wengi sasa hivi hawahangaiki na kwenda mbinguni, wanahangaika na matatizo. Kwa hiyo tumemwacha Bwana pending, tunahangaika na matatizo. Sasa nisikilize mtu wa Mungu, hii ni kwa faida yako na vizazi vyako. Kati ya vitu unavyotakiwa kuomba kwa Mungu, unabii ukukute, unabii usitendeke kwenye maisha yako. Yaani unabii ukukute, ila wewe usiutimize, bali unabii utimizwe kwako. Kama nasikika vizuri. Bora unabii utimizwe kwako, lakini wewe usiutimize. Ole wao wanaotimiza unabii. Ana heri ambaye unabii ule unatimizwa kwake. Umeona hiyo tofauti? Sio unaweza ukasema mtumishi anasemaje? Nasema kila alichokitabiri Mungu juu ya nyakati za mwisho, kuna watu wameandaliwa kuyatenda ili yatukie. Lakini anasema heri yao wenye kusubiri. Umeona sasa? Heri yao wenye kuvumilia kusubiri, kwa sababu hayana budi kuja. Mfano ni huu hapa. Yesu alipozaliwa ilitabiriwa atasalitiwa na mtu miongoni mwa watu wake ili auawe. Naeleweka vizuri eh? Alitokea mtu mmoja anaitwa Yuda Iskarioti. Miongoni mwa wanafunzi akaja kumsaliti. Mitume wengine walipata neema. Unabii hawakuutimiza kina Petro, lakini Yuda aliutimiza. Sasa Yuda aliyeutimiza ni ole wake. Sijui kama naeleweka vizuri. Kwa hiyo unabii usiutimize, bali unabii ukukute. Nafikiri naeleweka vizuri. Usiwe sehemu ya kutimiza unabii, bora unabii ukukute.
Amen.
Yuda alitimiza unabii, akajinyonga, akaitwa mwana wa upotevu, jehanamu ikamhusu.
Kusaliti Kristo. Mitume wengine hawakutimiza unabii. Bora unabii utimie kwako, lakini usiutimize.
Amina. Amina.
Nafikiri nimeeleweka kidogo.
Amina.
Bora unabii
Utimie kwangu.
lakini wewe usiutimize.
Usiutimize.
Sasa nakufundisha juu ya nyakati za mwisho. Jana hapa nilitoa formula kidogo, na wengine najua mliandika. Haleluya. Haleluya. Juu ya nyakati za mwisho. Na nikafafanua juu ya kitu kinachoitwa chukizo la uharibifu na namba 660, au sio nyinyi mliosikia? Sasa katika Injili ya Mathayo nataka nikuonyeshe kwamba tuko kwenye nyakati za mwisho, nyakati za mwisho ambazo zitaondoka na wengi, na watakaobaki na imani ni wachache. Kati ya watu milioni 1 watakaobaki na imani ni watu 10 ama 20 tu. Katika hesabu ya Biblia ukikalkuleti unagundua kwamba watakaobaki na neema ya Mungu kati ya milioni watabaki ni wachache. Na nataka nikwambie hakuna anayeweza akaomba akazuia unabii. Kama vile ambavyo huwezi kuzuia jioni isifike, ndivyo na unabii utatimia. Hakuna mtu anaweza akasimama akasema jua lisitoke ama jioni isifike. Hakuna. Anasema mbingu zitapita, lakini neno langu halitapita, ni lazima litimie. Sasa nilifundisha katika Injili ya Mathayo sura ya 24 mstari wa ngapi? 15. Sasa wewe kama una rekodi, rekodi vizuri kama una simu yako, kwa sababu wengi hawajui juu ya nyakati za mwisho na hawafahamu. Hiki ni kitu ambacho kitakusaidia na hata ukienda mtaani utaanza kuona na kuelewa. Inasema hivi Injili ya Mathayo. Tuko pamoja? Yaani kama ni masikio yako ni wakati wa kusisimka na kukaa attention. Injili ya Mathayo sura ya 24 mstari wa 15. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na fahamu. Angalia maneno haya. Asomaye,
Na fahamu.
alafu kaachwa hapo. Mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu. Chukizo la uharibifu alilonena nabii Danieli limesimama patakatifu. Patakatifu ni madhabahuni, kama ulikuwa uelewe. Sasa anaposema chukizo la uharibifu limesimama patakatifu, anamaanisha madhabahuni. Chukizo la uharibifu ni lipi? Ushoga. Halo, umesikia ama hujasikia? Narudia tena kwenye huo mstari. Mtakapoliona chukizo la uharibifu Sodoma na Gomora imesimama patakatifu. Patakatifu pa ibadani ni madhabahuni. Chukizo la uharibifu, dhambi ya muhuri, laana ya milele. Sijui kama naeleweka vizuri. Dhambi zingine zilifanyika ngumu kupita kawaida. Nisikilize vizuri. Kuwanena na kuasi watumishi wa Mungu. Ardhi ilipasuka kwa sababu Kora alimwasi Musa. Ardhi ikapasuka ikameza watu. Halo, unanisikia vizuri? Nchi ya Sodoma na Gomora ilichomwa kwa ajili ya ushoga, huitwa dhambi ya muhuri.
Halo, unasikia vizuri?
Amina.
Ukiona viongozi wa dini anaposema chukizo la uharibifu, anazungumza maaskofu. Halo, unasikia vizuri?
Amina.
Wale wenye kusimama madhabahuni, wale wanaokaa patakatifu watakapofanya ushoga, chukizo la uharibifu lililonenwa nabii Danieli ndio hilo. Ndio maana akasema asomae na fahamu.
Nafahamu.
Ukiona wenye kusimama kwenye mimbari wanafanya mapenzi ya jinsia moja, ama wanafanya mapenzi, ni mwanaume ana mke wake anafanya mapenzi kinyume na maumbile. Halo, unanisikia vizuri?
Amen.
Chukizo la,
Uharibifu.
sijui kama ulikuwa unafahamu maana yake. Maana wengine mnasomaga mnakatiza tu. Mkiona limesimama patakatifu, asomaye na fahamu. Utaona mbele anaendelea pale, anasema ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Jana nimefafanua maana ya milimani. Walio katika Uyahudi ni watu gani? Wale walioikiri imani. Ukiokolewa unafanyika Myahudi katika ulimwengu wa roho. Sijui kama unaeleweka vizuri. Ni mtoto wa Ibrahim katika imani. Ibrahim kiasili ni Myahudi. Anasema wakimbilie milimani. Milimani ni nini? Kufunga na kuomba. Nilikwambia jana sio mlima Kilimanjaro. Kama ukishaona jambo hilo tayari, kimbilia milimani kufunga na kuomba. Anayefunga yuko mlimani. Sijui kama mnanielewa. Hili ni fumbo hapo, asomaye na fahamu. Chukizo la uharibifu likishaingia, maana yake tayari nyakati zimefika. Kimbilia wapi?
Milimani,
Milimani ni wapi?
kanisani, kufunga na kuomba.
Wengine washasema kanisani. Kufunga na kuomba.
Kufunga na kuomba.
Aliyefunga kiroho yuko wapi?
Mlimani.
Mlimani. Ndio unavyozungumzwa hapo. Lakini chini anaendelea kusema kama chukizo limeshaingia patakatifu, manake ni najisi iko patakatifu. Anasema mstari wa 16 ule 17 anasema naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake. Aliye darini. Aliye darini ni mtu wa aina gani? Ni mtu ambaye amekwisha kulijua neno la Mungu, asirudi kwenye tabia zake za asili. Sijui kama nimeelewa. Aliye darini, yani mtu ambaye amepanda kiwango cha imani, asirudi tena kwenye tabia za mazoea zake za kawaida. Aliye darini ni mtu ambaye tayari amekwisha kujua mambo mengi makubwa. Ngoja nikuunganishie na kitabu cha Ibrania, labda hujaelewa. Waibrania. Nakuunganishia hapo. Alafu tunarudi pale pale. Natamani nikufundishe kwa ufasaha ili uanze kuangalia maisha unayoyapitia sasa. Kitabu cha Ibrania. Kuna nguvu kubwa sana ya kupotosha watu sasa hivi katika ulimwengu, na watu hawajajua shida ni nini. Kitabu cha Ibrania sura ya 6 mstari wa 4 hadi mstari wa 8. Natamani leo ujue elimu ya nyakati za mwisho na uanze kujiangalia na kuomba. Injili hii sasa hivi tuko na injili ya vitu, na nitakupa sababu. Kitabu cha Waebrania sura ya 6 mstari wa 4 hadi wa 8. Kama una rekodi weka mahali sahihi. Ukikaa mwenyewe peke yako sikiliza, kafundishe wengine, wasikilizishe rekodi. Anasema hivi, na kwa sababu vifungu vya Biblia vinatajwa, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru. Nimekwambia mtu aliye darini ni mtu aliyepewa nini? Nuru. Anasema kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru Na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wanamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili na kumfedhehesha. Kwa kuwa wanamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehesha kwa dhahiri. Maana nchi inayoinywa mvua inayoinyeshea mara kwa mara na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hao ambao kwa ajili yao yalimwa, ushiriki baraka zitokazo kwa Mungu, bali ikitoa miiba na magugu ukataliwa na kuwa karibu na laana ambayo mwisho wake ni kuteketezwa. Aliye darini asishuke. Usirudi kwenye tabia za asili kama umepata kujua neno zuri na kipawa cha Roho Mtakatifu. Ukishaona chukizo la nini? La uharibifu. Naeleweka vizuri?
Amen.
Chukizo la uharibifu mmelielewa? Ushoga kwa viongozi wa dini. Halo, mmenisikia? Nitakuonyesha hii kazi, nguvu inayotenda kazi hapa. Hapa ndipo anapozungumza haiwezekani kumfanya mtu tena hata akatubu. Ukishapata neema alafu kiroho ukajifungamanisha tena, ukarudi chini kwenye tabia za asili, inakuwa ngumu tena. Haya, endelea mbele. Nimekuonyesha kwamba kuna laana itashuka kwa mtu wa aina hiyo na mwisho atateketezwa. Somo letu linazungumza juu ya kuzitambua nyakati za mwisho. Anaendelea mbele, wala aliye shambani, mstari wa 18, sio aliye darini, si umeshaelewa?
Ndiyo.
Ni mtu ambaye tayari amepata neema ya kupata nguvu, neno la Mungu na roho, nguvu za Roho Mtakatifu, asishuke tena, yaani asirudi nyuma tena. Haya, mstari wa 18 anasema wala aliye shambani asirudi nyumbani, asirudi nyuma. Aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Aliye shambani asirudi nyuma. Shamba ni nini? Kazi, biashara, sehemu yoyote inayokupa riziki kiroho ni nini? Ni shamba. Ndio maana watu wengi hawaelewi kwa nini anahitajika kutoa malimbuko. Kama unafanya biashara, unatoa malimbuko ya faida ya mwezi mzima, faida unazozipata mwezi mzima. Kama uko kazini, ni mshahara wako wa kwanza. Alo, unanisikia vizuri? Biashara unayoifanya, kazi unayoifanya ni shamba. Bwana anasema ukishaona hilo chukizo la uharibifu usirudi nyuma tena, maanake ikimbie ile madhabahu. Unaelewa eh? Kimbia ile madhabahu, usirudi tena pale kupeleka utambulisho wako, yani kipato chako, usitoe sadaka pale tena. 19. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ole wao wenye na wanyonyeshao siku hizo. Anasema ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi, wala si siku ya Sabato. Wenye mimba, jana nilifundisha mimba, dhambi ulioitunza hutaki kuiacha na unakubali ni tabia yako imekaa ndani. Maandiko yanasema dhambi ikikomaa inazaa nini? Mauti. Anayezungumzwa sio mimba ya watoto tumboni. Angezungumzisha watoto, maandiko yanasema wacheni watoto waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni wao. Mtoto ufalme wa mbinguni wake, kwa sababu ana roho na pumzi ya Mungu. Mimba inayozungumzwa ni ya dhambi, itazaa madhara na itazaa mauti. Ole wao wenye mimba na wale wanyonyeshao. Mtu anayenyonyesha ni mtu wa aina gani? Anayelea dhambi na kuikumbatia. Naeleweka vizuri eh?
Amen.
Anailea hii, mimi siwezi kuacha, Hata iweje, anaendelea kuilea. Lakini kuna mtu mwingine ameitunza, ukimchokoza kidogo tu, hiyo mimba. Na tabia ya dhambi mnaijua, tabia ya mimba, kubakua, kuchagua. Hello, mnanisikia vizuri? Haleluya. Mnajua tabia ya mimba, misimamo. Hata kwa mimba ya kawaida ina tabia ya misimamo fulani fulani. Hello, mnanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kulea dhambi. Ndio maana nasema angalia kukimbia kwenu kusio wakati wa baridi. Wakati wa baridi ni upi? Neno la Mungu halipo. Maandiko yanasema neno la Mungu ni moto, ni upanga, ni nyundo, Neno la Mungu ni chakula, ni mbegu. Neno la Mungu ni moto. Angalia kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi. Maana ukishakuwa na dhambi hiyo na unailea, kama hakuna neno litakalokuponya, basi umeteketea. Katika ile Zaburi ya 107 mstari wa 20 anasema ulituma neno lake liwaponye. Neno linakuja kuponya. Halo, mnanisikia vizuri? Lakini ukienda Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 anasema kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho. Neno ni moto. Sasa angalia wewe ambaye unalea dhambi ama una mimba ya madhara ya dhambi, anasema angalia kukimbia kwako kusiwe wakati wa baridi. Watumishi wa neno la Mungu wa kweli wameshatoweka, kwa sababu kitakachotokea cha kwanza ni wale watumishi wanaohubiri neno la Mungu katika usahihi ni lazima wafe kwanza, wote waishe. Sijui kama naeleweka vizuri. Yaani walimu wa Biblia lazima kwanza wote ndio wafe, waishe, ndio watakaotangulizwa, ili kizazi kikose neema ya moto. Injili ni moto. Sasa angalia kukimbia kwenu sio wakati wa baridi ama Sabato. Sabato si mnajua maana yake? Usiseme tu wale wenzetu wanasema ni Jumamosi. Sio. Sabato, siku ya ibada. Biblia inasema likawepo kusanyiko la kwanza la kanisa. Kusanyiko la nini? Siku zote kusanyiko la kanisa lilikuwa ni makusanyiko ya ibada kawaida. Lakini kanisa, neno kanisa kwa mara ya kwanza linatajwa siku ya Jumapili, yani siku aliyoshuka Roho Mtakatifu. Mbinguni kulikuwa na sherehe Yesu alipokufa ama alipofufuka? Swali hapo. Yesu alipokufa mbinguni kulikuwa na furaha ama alipofufuka ndo sherehe ilitokea mbinguni? Mbinguni sherehe ilitokea Yesu alipofufuka, akaja na funguo. Vigeregere na shangwe za malaika zilipigwa, mwana kashinda. Alishuka kuzimu kupambana. Alikuwa anapambana siku gani? Siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi. Jumapili akazibuka na funguo za uzima. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa kitu kingine. Siku ya kumshinda shetani ilikuwa siku ya kwanza ya juma ama siku ya Ijumaa? Siku ya Ijumaa, siku ambayo damu yake ilitolewa. Halo, nanisikia vizuri hapo? Angalia hizi kanuni. Sherehe ya ushindi ilifanyika siku ya Jumapili, lakini siku ya ushindi ilifanyika siku ya Ijumaa. Halo, nanisikia vizuri? Mechi imechezwa Ijumaa, lakini wanasherehekea Jumapili. Kwa sababu mechi kuchezwa ilikuwa haijaisha. Ngoma ilichezwa juu, shetani akafungwa juu, Bwana akamfuata huko huko kuzimu alikokimbilia. Zamaa akazama jumla na funguo kule kule, na Yesu akasema nakufuata huko huko. Huku juu ngoma imeisha kwa sababu damu nimeshamwaga. Si kama naeleweka vizuri? Ndio maana Pasaka sio Jumapili, ni Ijumaa. Halo, unaelewa? Au msomi Biblia nyewe?
Jumapili tunasherehekea siku ya ushindi, lakini ukombozi ni Ijumaa. Alipoangikwa tu pale damu ikamwagika, kwa damu ya Yesu sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Alipofufuka alifufuka na utukufu mwingine mwingi. Yaani CV yake ilipanda na baba akafurahi, mwanae ameshinda. Mungu ndiye anayeweza kubadili majira na nini na nyakati, si mtu, si mtu. Sasa wange huwa wajiulize, kwa nini Bwana alisubiri kufufuka siku ya Jumapili? Kwa nini Bwana aruhusu Roho Mtakatifu aje Jumapili, siku ya kwanza ya juma? Lakini si hapo tu, kwa nini kanisa lilikuwa linakusanyika siku ya kwanza ya juma? Kama usomagi Biblia, kasome Matendo ya Mitume. Soma kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza. Kwa nini kanisa lilikuwa linakusanyika siku ya kwanza ya juma? Hamjawahi kusoma hiyo? Kanisa lilikuwa linakusanyika siku ya kwanza ya juma kwa sababu kubwa, ndiyo siku ambayo mbingu ilisherekea, ndiyo siku ambayo Roho Mtakatifu alikuja kuimarisha Yesu aliyowaacha. Najaribu kukupa hiyo. Bwana anaposema kukimbia kwenu kusiwe siku ya Sabato. Sasa Sabato ni siku ya ibada, siku ambayo ni ya ibada. Sasa ukisoma hicho kitabu Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza anasema, kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni vivyo. Mstari wa pili, siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo itakapokuja. Siku ya kwanza ya juma kila mmoja aweke kadiri ya kufanikiwa kwake. Maana kila mmoja aje na dhabihu kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Siku ya kwanza nini?
Ya juma.
Ni lini? Jumapili. Sasa kukimbia kwenu kusiwe siku ya nini?
Ya baridi wala siku ya Sabato.
Wala siku ya baridi.
Sabato.
Umeijua sasa ni siku gani?
Kukosekana kwa neno la Mungu.
Siku ya baridi ni siku gani?
Siku ambayo itakuwa neno la Mungu hamna.
Watu wanasema ya Sabato. Hey, kumbe nimehamisha vitu hapa. Mlisema mnataka kujua na nimefundisha kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya baridi ni siku ambayo hakuna neno la Mungu.
La Mungu.
Walimu hawapo tena wa kukusaidia kwa sababu neno ndio linaloponya. Narudi kwenye pointi pale. Chukizo la uharibifu, mmelisikia eh?
Amina.
Ehe. Anapoendelea mbele kwa haraka haraka hapa kwa muda tulionao, wenye mimba mmeshaelewa.
Ndio.
Anasema kwa wakati huo kutakuwa na dhiki kubwa mno, dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Sasa angalia maandiko yanaposema dhiki, mnafahamu maana dhiki? Na nafahamu dhiki, matatizo haijapata kutokea. Yaani yale matatizo ndio yatakuja kufunika kuonyesha kwamba dunia iko nyakati za mwisho. Sasa hivi angalia, matatizo ya watu ni mengi kuliko kawaida. Yaani watu sasa hivi wanahangaika na matatizo. Na hata mhubiri yoyote anayetokea mtaji wake ni matatizo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui kama unanielewa vizuri. Mtaji wa wahubiri wa sasa hivi mkubwa ni matatizo, sio watu waende mbinguni, ni matatizo. Ukiona watu wanajaa makanisani ni kwa sababu ya matatizo. Maandiko yanasema mtakapoona dhiki kubwa, kila mmoja ana matatizo, kila anayekuja na matatizo, ni wakati wa nyakati za mwisho. Hakuna mtu anaenda mahali nimekuja kumjua Mungu. Yaani mimi nimekuja tu kusikia neno la Mungu nimjue Mungu. Kila anayekuja, nimekuja biashara inanisumbua, nimekuja familia inanisumbua, nimekuja nina magonjwa. Sio kama naeleweka vizuri. Sasa ni nyakati za mwisho kwa sababu dhiki imeshaanza. Matatizo ni mengi kila kona. Unafikiri wangapi wanaenda kuwahubiri kwamba nimekuja kujifunza neno tu?
Sina kingine mimi. I say kati ya milioni utakuta mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu yuko mahali anasema niko hapa kwa sababu naombewa sana, nahudumiwa sana hapa, ziki kubwa, ziki kubwa. Watu wanatoka mikoani kwa sababu ya ziki, wanaenda kujazana mahali. Ziki ni kubwa kuliko kawaida. Lakini juu mstari wa 5 akasema, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Wengi watakuja na kusema, nimeenda mstari wa 5 sasa kwenye hiyo hiyo. Wengi watakuja kwa jina langu watasema mimi ni nani?
Kristo.
Kristo. Nikawaambia jana, sisemi yule Yesu wa Tongereni Kenya anasema mimi ndiye Biblia, mimi ndo Yesu. Na mke wake anasema mimi ni Malkia, nimebarikiwa kuliko wanawake wote duniani. Sisemi huyo. Yesu amekuwa wengi. Si mmeshamsikia yule wa Kenya? Hamjamuona wa Kongo ambaye yeye ana sijui ni maelfu, sijui ni mamilioni ya watu. Ni Yesu. Anaita Yesu mwenyewe. Na mwingine yuko Namibia. Yesu anasema watakuja hao, takapoanza kuwaona hao. Bwana anasema shika sana ulicho nacho, changamka, kwa sababu ni wakati ambao dunia inapita kwenye nyakati ngumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Matatizo kuongezeka ni taarifa ya nyakati za mwisho. Wengi hawaendi kusali tu, wanasali kwa sababu kuna matatizo. Lakini anaendelea mbele, anasema nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Haya hata wala haihitaji kusimuliwa wala kuhadisiwa. Hakuna taarifa habari utafungua usisikie matetesi na habari za vita, sio? Bwana Yesu asifiwe. Hapa anasema angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Hivyo vitu vyote vinakupa taarifa kwamba tuko kwenye nyakati.
Za mwisho.
Somo gumu sana ni?
Ndiyo.
Mbona sio gumu, unaweza kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Maana una watu wamelala, wamechoka. Sema mimi nakusikiliza, sio wote. Lakini anaendelea mbele anasema na manabii wengi wa uongo, mstari wa 11. Nimeruka tu hapo. Lakini ukianzia pale juu anasema mstari wa 9, wakati huo watawasaliti ninyi mpate ziki, roho ya kusalitiwa, nao watawaua, kuua watu kiroho, kiimani, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa, roho ya kuchukiwa itaachiliwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Roho ya kusalitiana na kuchukiana imekuwa kubwa sasa hivi. Halo, unanisikia vizuri? Mimi sijui kama mnaiona. Ni vitu viko kwenye maisha yetu sasa na vimekuwa na kiwango kikubwa. Mtoto anamchukia mama yake, baba anamchukia mtoto, ndugu na ndugu wanachukiana, wanasalitiana, wanatendeana ubaya. Yaani unaona live wanadhulumiana ndugu kwa ndugu, na wala ajali kama nimemdhulumu, ajali kama roho ya kusalitiana na kuchukiana ni dalili. Bwana Yesu asifiwe. Najua siri moja tulionayo wa Kristo ni neema ya kujua majira na nyakati. Na utaona mbele Bwana anasema nimekwisha kuwaonya mbele. Ni almasi kubwa tunayo. Sasa wenye kuitumia ndio mbumbumbu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sasa sinasema wote mbumbumbu, lakini Wasukuma wanajua pale Mwadui, ukifika pale kwenye mbuyu huko Mwadui pale Maganzo, ukishuka kidogo hapa kona ya kuingia Mwadui tena barabara ya vumbi inaenda mgodini, unakamata ya kwenda Mwigumbi huko, kwende Bariadi, Maswa, Mwanza. Hapa kuna mbuyu hapa. Ule mbuyu umetunzwa mpaka leo, ni wa kihistoria. Mzee Timu nafikiri anajua, na aliyekwenda ile njia anajua.
Ule mbuyu ukifika kuna ubao mpaka kesho huko hapo. Tena kuna mawe makubwa tu hapo, vijana watu wanakaaga hapo kusubiri sana mabasi ya Mwanza kwenda Bariadi, wale wanaotoka mgodini kuja hapo. Kwa hiyo wanakaaga hapo kusubiri, kuna mawe. Kienda huku upande wa pili huku unaenda Songwa ambako kuna maji, kuna ziwa la maji huko yanayolisha mgodini mle ndani. Viziwa ziwa hivi baadhi. Sasa pale kuna kibao, kile kibao kimechorwa wazee. Wako wazee wamekaa pale wanacheza bao. Alafu kuna mzungu yuko pale. Wana almasi zinang'aa, alafu anawapa goroli kwenye mkono. Hebu fikiria mpaka leo bado tumekubali kibaki pale. Sisi tunajizalilisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini saa zingine sio kujizalilisha, tunatunza historia. Ndivyo ilivyokuwa. Maana alikuwa akileta goroli wale wazee wanakusanya nyingi, wanajaza ndoo, wanawapa. Hivi vitu hivi chukua vingi tu vinang'aa, walikuwa wanaokota juu juu. Kwa sababu ndio walikuwa wakichezea bao wale wazee. Sasa huyu alivyokuja akaona, akamwambia sasa nawaletea vitu vizuri. Najua zile glory watoto wanapenda kucheza hivi. Si za mviringo zinavuta vizuri. Sasa almasi na kitako juu imekaa hivi, alafu chini tena imekaa hivi. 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 Naelewa? Sasa hapa katikati kama kuna karaundi, kwa hiyo ina vipembe fulani na inang'aa. Vile vipembe vyake vinang'aa. Sasa haikai vizuri kwenye kale kaduara. Japokuwa inang'aa na inatereza. Unajua almasi, wewe kwambie kitu cha ukiweka hapo. Ndio maana wengi wasemaga ina maajabu na mauzauza. Ikidondoka hapo usitafutie hapo. Kule. Inaendaje utajua. Ni kama huwa inatafutaga eneo ambalo itapata udongo, na ikipata udongo imetulia. Ukiacha hapo siku kaza wa kaza kaifuatilie, imezama mpaka ikutane na kamwamba itakaa. Lakini zaidi ya hapo udongo iacha hapo, nenda zako. Ndio maana adui wa almasi ni maji. Ukiosha utaipata. Halo, unanielewa vizuri? Tumekaa huko tumepata experience, maana nimekaa mgodini pale Mwadui najua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio nasema Wakristo, bahati nzuri tuna hazina ya maandiko, almasi kubwa ya kutusaidia kujua kwamba nisicheze mchezo wa shetani. Acha nimkamate Kristo. Nyakati ni mbaya. Wakristo wala hawajali. Jana niliwapa takwimu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Takwimu zimetoka kwa utafiti. Tena utafiti ambao ni halisi kabisa, wa wazi wazi. Utafiti ambao
Wazi wazi.
uchunguzi uliofanywa Marekani na Ulaya kwa taarifa umebaini 65% ya pastors, yani wachungaji wa kilokole. Kizungumza kilokole makanisa yote. Nasikia vizuri eh?
Amen.
Ni Freemasons. Asilimia 60 ni nini? Asilimia 7 ni atheist. Yani hawa ni watu ambao wanaamini ni wapinga Kristo. Wapinga Kristo. 7%. Kwenye 65 ukiongeza 7 unapata ngapi? 73. 72. Sio? 72 ndio. Alafu 5% hawaamini kama kuna ufufuko. Ni wachungaji wa kilokole. Hawa wanapiga pawa, ni manabii wanapiga pawa na watu wanapona. Lakini wao wanakuambia kuna ufufuko. Lakini wanakuambia ni mpinga Kristo na wanaombea watu wanapona. 65%. Kwa hiyo ukiongeza 65 ukaongeza 7, 72. Ukiongeza 5, 77. Kwa hiyo kwenye 100 wanabaki asilimia ngapi? 23% ndio wachungaji au manabii wa kweli. 77% ni jehanamu ya moto. Wanafanya kazi ya shetani. Sasa wana waumini kiasi gani? 77%.
Yesu anaposema waitwao ni wengi lakini wateule ni wachache. Njia ni nyembamba imesongwa, watakaiona ile njia ni wachache. Sasa 77% inasoma kuzimu, inamtumikia shetani, japokuwa ni watumishi na wanafanya ishara na miujiza, lakini 23% tu ndio wanaofanya kazi ya Mungu halali. Sijui kama naeleweka vizuri. Utafiti huo unaendelea. Anasema pia umebainisha 55% ya bishops kanisa Katoliki ni Wasenge. 55%. Naelewa chukizo la uharibifu sasa? Au hamjaelewa chukizo la uharibifu? Au bado hamjaelewa? Limesimama wapi? Patakatifu.
Patakatifu.
55%. 55 kwenye 100 tunabakiza 45, sio? Haijaisha. 3%. 3% Freemasons. Hao ni nani?
Katoliki.
Roman Catholic. Hao mnasikia eh? Asilimia ngapi hizo? Ukizijumulisha zinakuwa ngapi? 50 na ngapi? 58. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Freemasons zimewapata asilimia ngapi? 3. Kiweka Wasenge wangapi?
55.
55. Nikizungumza hivyo nafikiri mnaelewa. 58 jumla. Sodoma na Gomora kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haishii hapo. Lutheran Orthodox. Yaani hapa yametajwa yale magroups yote. Sasa hapo unakuta wamebaki asilimia kwenye 58, kwenye 100 wamebaki ngapi? 40 na ngapi? 42. Roman Catholic wamebaki 42. Lakini asilimia kubwa yote inatumika kwa shetani. Na sehemu kubwa ya Roman Catholic ambayo imepona ni Afrika. Yaani Afrika ndo kuna nafuu, kuna nafuu. Huko ng'ambo huko ni fujo za kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Afrika bado tuna neema na nafuu. Japokuwa sikiliza za mtihani uliko. Haleluya. Orthodox asilimia 38 ni Wasenge. Asilimia 14 Freemasons. Alafu asilimia 9 hawaamini juu ya ufufuo, lakini wanahubiri. Tisa ukiongeza 14 unapata ngapi?
56.
9 ukiongeza 14 unapata ngapi? Ukiongeza 38 60 na ngapi?
Baba umekosea bwana.
Ni ngapi nimetaka?
Anza tena 33 14.
Sikia vibaya, 38.
38.
Hamjui hata hesabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaenda Anglican. Haleluya. Asilimia zimetajwa hapa. Na wenyewe wanakaribia 44 kwa sababu ni 43. Soma vibaya, 43 nao ni Wasenge. Mapenzi ya jinsia moja hao. Si mnaelewa ninachozungumza? Na ndio vibopa wenye hela kwa taarifa yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni 43 kama pointi 8 hivi. Sio ndio 44 hivi.
44.
Alafu 27% Freemasons. Yaani unaweza kuona kila mahali watumishi wa kweli wako wachache. Hii ni tafiti zilizofanywa kwa ajili ya kuja kuchunguza alama ya mpinga Kristo, roho hii. Hapa wao hawana watu wasioamini juu ya ufufuko. Wao ni Freemasons na uchafu mwingine. Sasa wanaenda kwa ndugu zangu wa Adventista nilikuwa nawataja. Maana kule ni wengi. Unajua Afrika ni wachache. Afrika wamekaa kusubiri misaada tu. Kiletewa tu vitabu, tu tamasha. Unaona tu msabato yupo. Kuna maguku, unaita makambi. Kuna makambi. Wao wenzao wanasapoti hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe. 21% ni Wasenge. Akija hapo hujui. 41% Freemasons. Maana wenzetu huko ndiko walikojaa. Wenzetu ni kitu cha kawaida huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mnajua kwa nini yote yanatajwa? Hakuna mahali kuna kanisa lina upungufu, sio? Hakuna mahali lina upungufu. Sasa yale mengine yameoanishwa kwenye grupu moja, lakini hao nao wametajwa kwa magrupu yao. Kwa hiyo kila eneo watumishi wa kweli wamebaki. Kila eneo watumishi wa kweli wamebaki. Unaelewa ninachozungumza? Haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini? Kwa sababu sasa hivi ni wakati ambao shetani anavuna imani. Sasa hapa tunazungumzia unawaza mashahidi wa Jehova, muumini wao. Haleluya. Mzee mpaka amekuna kichwa. Sasa mashahidi wa Jehova. Takwimu za makanisa yote hapa yaliyosambaa Ulaya na Marekani na duniani, wale wamefanya tafiti. Lakini ukiangalia kila mahali wanaonyesha Afrika wengi wanajiungamanisha Freemasons, sio kwenye usenge sana. Sio kama naeleweka vizuri. Afrika sana wanajikita huko. Sasa nisikilize. Maana mzee amekuna kichwa anasema mashahidi wa Jehova. Amefikiria kanisa lake mzee. Bwana Yesu asifiwe. Inatafakarisha sana. Ukisikia mwenzio kanyolewa na wewe unatia maji. Apate pa kusimamia. Haleluya. Sasa kwa nini nimekufundisha neno hili? Nimekufundisha upate kujua aina ya viongozi wa kiroho ambao tunao. Sasa basi, nataka nikusaidie. Jana nilitaja juu ya namba 666 ambayo imetajwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 13 ukisoma mstari wa 18. Na kwa nini ya mambo yamefanyika na kwa nini yanaendelea? Haleluya. Inawezekana wengine wamewahi kusoma kitabu wakasikia kwenye Danieli anasema yule mnyama ana pembe ngapi? 10. Unaelewa zile pembe 10, unafahamu maana yake?
Sijui.
Sasa leo nakuonyesha kazi ya zile pembe 10 ni kupingana na amri 10 za Mungu. Kwa kila amri ina mpinzani wake kiroho. Halo, unanisikia vizuri? Ndio maana Yesu alichofanya akaja kuongeza amri ya 11 ili shetani azidiwe maarifa. Zile pembe 10 ambazo zinatajwa kwenye Biblia ni sheria 10 za shetani za kupingana na amri 10 za Mungu. Na niliwahi kukuambia kinachofanyika kwa Mungu kwa shetani huwa ni kinyume chake. Sheria 10 za kupingana na amri 10 za Mungu. Ndio zile pembe 10 ambazo sasa nitazitaja kwa sehemu. Kiburi ni pembe. Aro, unanisikia? Ubishi ni pembe. Aro, nafahamu zile pembe 10 au hamjui? Nataka nizitaje zile pembe. Amsomaji Ufunuo na Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Yule mnyama mwenye mapembe 10, yule yale mapembe maana yake nini? Na hata wengine hawaelewi. Lakini ngoja kwanza nirudi kwenye namba 666, niachane na pembe. Maana nimeona watu wengine wamepigwa bumbuazi bu. Haleluya.
Amina.
Hamtaki kusikia masomo kama haya.
Tunataka kusikia.
Hayo masomo zamani alikuwa akifundisha marehemu Moses Kulola, nyakati za mwisho. Wahubiri wachache sana wanaweza kukufundisha ukaishi kwa imani na tahadhari. Ndio maana watoto wengi waliolelewa Moses Kulola walikuwa na imani. Wamekuja wenyewe wakengeuke tu. Lakini wakina Kakobe, watoto wa Moses Kulola, kina Lusekelo, watoto wa Moses Kulola. Yaani wale ndio walikuwa shika mikoba yake yule mzee. Yeye na marehemu Mzee Lazaro wa Moshi TH waliogawana mbao na Moses Kulola, wazee hao. Lakini Moses Kulola ndo alifanya watoto wengi na walikuwa na imani kweli kweli, lakini baadaye tamaa za pesa zinatutoa kwenye mstari. Bwana Yesu asifiwe. Injili yake ilijikita juu ya nyakati za mwisho. Sasa wengi mnaposikia nyakati za mwisho huelewi, majira yameshafika. Kinachohitajika ni macho yako yafanye nini?
Yafunguke.
Yafunguke. Na kama macho yatafunguka, utajikuta na wewe umechukuliwa na ule upepo bila kujua. Kwa sababu kuna siri ya kugonga muhuri ambayo nimeitaja jana. Sikiliza hizi namba 666. Ufunuo umeiona?
Amina.
Sura ya 13. Maana nitaka kutaja pembe hapa, nimetaja pembe nikaona watu sasa mimi na kiburi, kumbe nina pembe. Ngoja niache kwanza. Haleluya. Ufunuo wa Yohana. Pembe. Ufunuo wa Yohana sura ya 13. Ukisoma mstari ule wa kwanza anasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Sasa zile pembe 10 ndizo nilizotaka kutaja hapa na vile vilemba, lakini nitakufundisha kadri Mungu akitupa muda hata kesho. Haleluya. Mimi sijui kama uliwahi kufundishwa hivi vitu. Uliwahi kufundishwa? Kanisa haliwezi kufundisha saizi kwa sababu shetani ameleta upofu wa matatizo, ziki kuu, ziki nyingi. Kwa hiyo kazi ya ziki ni kuhakikisha watu hawashtuki, ni watu wanahangaika na ziki. Lakini kwenye hili somo utakuja kujua tayari umeshapata muhuri wa mpinga Kristo ama hamna. Unisikilize kwa makini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana maandiko yanasema mwenye masikio ya kusikia,
Asikie.
mwenye masikio ya kusikia. Wengi hawajui kama ni nyakati za mwisho hizi. Nimeona makanisa mengine yakimshambulia Papa, kitendo chake cha juzi kukubali ushoga kwamba si uhalifu na watu wanahisia waruhusiwe. Simeona juzi BBC
Ndio.
Sauti ya Amerika ameruhusu juzi rasmi. So watoto wa kiume sijui watafichwa wapi. Sasa watu wamemshambulia, lakini wameshindwa kuelewa wanaomshambulia. Wanapokea misaada ya mashoga kanisani. Makanisa yamejengwa kwa misaada ya
Ya mashoga.
Yaani nani ana nafuu? Nani ana nafuu? Huyu anasema nguvu na pawa ya hawa majitu kuyazuia ni ngumu, na wao ni watoto wa Mungu, waruhusiwe waoane, wasitengwe, si uhalifu.
Fungua hata kwenye mtandao wako taarifa ya juzi. Lakini yeye kasema wengine wanafanya na wengine wanaleta misaada. Sasa leo usikilize somo likuingie. Tuna watoto wa kiume sijui, na lengo ni nini? Kuhakikisha vizazi vimepungua. Na sio tu vizazi kupungua. Nyinyi wengi mnajua hapa sasa hivi wazazi wengi, watu wengi hawazai watoto, habebi mimba. Sasa hivi kuna mashine zinazozalisha. Inachukuliwa mbegu, si mnafahamu au mjafuatilia?
Tunajua.
Saa zingine hamfuatilii. Sasa hivi tuna vijana wengi mtaani ambao hawajazaliwa na baba na mama. Kuna mifuko, kuna viwanda vingi na tuna vijana wengi mtaani, ndio maana wana akili kupita kawaida. Fuatilia kama una hiyo taarifa. Mwanamke inachukuliwa yai, mwanaume zinachukuliwa mbegu, zinaenda kiwandani. Alafu unachagua mtoto wako awe na rangi gani, wanaweka mchanganyo wa rangi. Kama unataka mweupe, kama unataka mweusi, kama unatakaje, wanachanganya mle ndani. Ni mifuko wanaiweka mingi, alafu vinachanganywa vile vitu, alafu vinakuwa vinapewa joto na mipira ya kulisha kidogo kidogo ndani. Alafu unachagua awe na nywele za aina gani, awe na akili kwa kiwango gani. Yawezekana wewe sijui uko dunia gani. Unajua saa zingine watu wamezubaa tu hawafuatilii. Vijana waliofuatilia nimwambia juzi na jana, wanakuambia moyo wa dunia unakwenda kasi na umefunikwa. Sasa dunia kumbe ina moyo, kwamba watu wengi wataugua magonjwa ya moyo na sukari. Wengi. Na sasa hivi magonjwa ya moyo yameanza kuwa mengi. Moyo wa dunia unaenda spidi. Kwa hiyo watu wengi kadri unavyokimbia spidi, watakuwa wanasikia mapigo ya moyo yanaenda spidi, ama vitu kuzunguka kwenye mwili. Ni hali wanasema moyo wa dunia umefunikwa, sasa unaenda spidi. Lakini nataka nikwambie, sasa hivi mnaona wanyama wala nyasi wanaanza kula wanyama, wanaanza kula na nyama na wenyewe. Kila laana anayofanya mwanadamu inakuja mpaka kwa viumbe. Unaelewa picha hiyo? Kwa sababu Mungu alimpa mwanadamu viumbe avitawale. Mwanadamu anapoasi na wanyama wanaasi. Sio kama unanielewa vizuri. Sasa hivi nyani wanaanza kula mpaka viswara. Inawezekana nyinyi hamfuatilii, lakini ukweli umeshaanza kudhihirika. Na sizungumza habari ya moyo wa dunia. Kama unataka hiyo habari mimi nitakuonyesha, nitakutumia. Uone kwa nini sasa hivi watu wanahangaika na magonjwa ya moyo kila mara. Au umekaa mahali unasikia moyo unaenda mbio, lakini akili ya kuchanganyikiwa, akili ya kupigwa bumbuazi, yani hujui nini ufanye, ni nguvu inayotembea kwenye hali ya ujoto wa dunia. Mtu anafika mahali akili na stuck, hajui cha kufanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namba 666. Acha habari hapo utatafuta mwenyewe. Kama unataka wewe angalia, tutaona habari ya juzi. Fungua kwenye simu yako BBC, utapata taarifa ya juzi, ama VOA ama Ufaransa, taarifa ya Ufaransa utaziona zote, Al Jazeera utaona zote, tangazo lake la juzi. Hatari. Lakini yeye kasema hivyo, wengine hawakusema, wanapokea tu misaada, wako kimya kimya.
Mwigulu naye ikasema baba,
Mwigulu kasema, taarifa katoa.
ipo sio yasema ni vigumu kuepukana na mambo hayo.
Tundu Lissu ndo alisema hiyo ni faragha, waachwe watu. Wala msiende kupekua pekua watu, wacheni. Tena anasema atawatetea. Wengi wanasema ni ngumu kwa sababu kweli serikali za kidunia. Juzi Museveni ananyanyuka anasema mimi nitapiga watu risasi, mashoka, nitapiga risasi. Watu wakamsupport, na wewe kushangaa unaamka asubuhi unakutana na papa ameruhusu. Hapo sasa.
Na yeye Mkatoliki.
Naye Mkatoliki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimekupa tu takwimu kidogo. Lakini lengo ni kuzuia vizazi kuendelea. Ndio maana sasa hivi watoto wengi mabloi, na akizaliwa kwenye mfuko anazaliwa na chip ile ambayo Biblia inasema kwenye mkono wa kuume. Chip.
Itawekwa kwenye mkono hapa, ambayo itakuwa inampa kiwango cha akili. Akiamua kulipua dunia atailipua huyo mtoto. Sasa hivi wakina dada wengi wanapoenda Ulaya wanashangaa mtoto alikaa kule kazaa ana mtoto, kumbe alilelewa mle. Ana broiler huyu. Halo, kuku broiler si mnawajua? Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata mtu anikasirikie, lakini zile ni broiler. Mtoto anabidi akae ndani ya tumbo la mama akule anywe. Haleluya. Sasa wanao wanatumia ile nguvu inayozunguka ulimwenguni kuhusu masayari kuvuruga akili. Sasa nirudi hapo mstari wa 18. Mstari wa 18. Anasema hapa ndipo penye hekima na akili. Au nianzie mstari wa 17. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Mstari wa 18. Hapa ndipo penye hekima, hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana yake ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Namba 666. Hizi namba zote zinalingana, zinafanana, lakini zinatenda tofauti. Kazi yake ni kuhakikisha zinakamilisha kazi ya yule mnyama. Ukisoma juu anasema atafanya vita na watakatifu na kuwashinda. Atawashinda kwa kutumia hesabu hii. Hii ni hesabu. Katika ulimwengu wa roho kila kitu kinafanyika kwa hesabu. Wewe nikuonyeshe hivi. Ukienda mstari ule wa 7, tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uweza juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Sasa narudi hapo kwenye ile point. Namba 666. Maana yake nini? Hizi namba ni nini? Hizi namba ni nini? Watu waelewe. Namba 666 ya kwanza, na inafanya kazi gani na inatendaje kazi? Nisikilize vizuri. Kila namba ina maana yake. Ukisema 600 maana yake ziko tatu. 60 maana yake ni 2. 6 maana yake ni 1. Kwa hizi namba, kila namba ina kazi, ijapokuwa zinafanya nini? Zinafanana. Namba 6 iliyotangulia ikiziacha tatu ni roho ya ushoga kanisani, ila imefichwa katika namba. Mimi sijui kama unaelewa vizuri. Kazi ya hii ni nini? Kutoa misaada kwenye makanisa, kuja kufunika ufahamu wa waumini. Maandiko nilikwambia jana yanasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwa. Kwa hiyo yule anapoachilia msaada kwenye kanisa ananunua mioyo ya waumini. Halo, umenisikia vizuri? Umenisikia vizuri? Kwa hiyo kama kanisa liko hapo, wapendwa, akaona